Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante Clement kwa kuendelea kutufuatilia Gangana Info Channel. Kama hauja subscribe basi fanya hivyo. Karibu kwenye meza maarifa hapa na mzee Mohamed Said Mohamed, tukipata udadavuzi wa mambo hapa ya masuala kadhaa ya historia ya nchi hii. Tuzungumze hotuba za Mwalimu Nyerere. Leo tuanze na hotuba ambayo ni maarufu kama hotuba ya kura tatu. Ushawahi kusikia hiyo? Ina maana gani na ilifanyika vipi na kwa nini iwe hotuba ya kura tatu? Mzee Mohamed.
Khalid, mimi naogopa kutumia ile neno la wazimu kwa Mwalimu Nyerere. Lakini kama ingekuwa tulitumie, si Hamza Mwapachu alikuwa ajitia na wazimu? Eh? Eh? Maana anawakorofisha mpaka Waingereza wanakaa naye kwa tahadhari na wakaona mwisho, ili sisi tunusurike na shari ya Hamza Mwapachu, tumtoe Dar es Salaam tukamweke kifungoni kule Nansio Ukerewe.
Ukerewe.
Akikaa kule kile kichwa kitatulia kile, atakuwa hatufitinishi na wenzake hapa. Mwalimu shauri nyingine, Mwalimu Oreta ana fasaha ya kuzungumza na watu walimjua kama mwalimu mzungumzaji kwenye hotuba mbili hizi, hotuba Tabora kura tatu na siku ya pili yake kwenye mkutano hadhara, kwa sababu ilipokuja agenda kura tatu, kidole machoni, kidole machoni. TANU haitaki kuingia kwenye kura tatu. Hawawezi Waingereza hawa wakatokea masharti ya kibaguzi kama haya. Mtu awe na kazi maalumu, mtu awe amesoma, mtu awe hivi, umpigie mzungu, umpigie mwesha, umpigie hao hao. Hapo ndo walipokosana Mwalimu Nyerere na Zuberi Mtemvu na Sheikh Suleiman Takadiri. Lakini Suleiman Takadiri yeye lake aliweka moyoni, baadaye ndo likaja kulipuka.
Na kura hiyo ilikuwa inapigwa kwa ajili ya nini?
Sasa swali, unakumbuka katika ile nani political subcommittee waliwaambia shari ya Mzee Mwapachu amewambia kuwa nyinyi mturuhusu sisi kupiga kura kuchagua wabunge ndani ya Legico.
Kamati ile ambao sisi tunawataka.
Ehe, sio kuchagua nyinyi mnatuchagulia, hapana. Baada ya miaka 13 nyinyi mnaondoka mnatoa nchi yetu. Waingereza wakakubali 54 mpaka kufikia 58, wameona pressure kubwa.
Yale mambo ya rasimu ya katiba yale.
Haya bwana, tupigeni kura, ndio kaweka masharti haya. Sasa TANU wamegoma, wenyewe walikuwa wanasema sisi kupiga kura tatu sawa ya mtu kujipaka kinyesi.
Tulie kwanza hapo katika kufafanua zaidi. Ni aina ya utawala. Wakoloni walikuwa wakimteua mtu fulani, bwana hatibu wa sehemu fulani, tunakuteua ukawe mbunge wa hiyo sehemu. Sasa magwiji hawa ama watu wenye kiu ya nchi yao wakasema sisi hatutataka kuchaguliwa mtu fulani, tunataka tumchague mtu fulani. Ndio iko kipengele wakoloni walikataa sana, lakini baadaye wakasema haya, fanyeni basi, mchagueni ambao namtaka, lakini masharti ni kwamba
Sadakta. Sasa wamekwenda pale Tabora.
Mswahili, mzungu, Mwasia, si ndio?
Mtemvu nasema hao mweche na mzungu mchina uwesuni hata wapigwe kura. Nchi yetu bwana. Sasa ikawa kuna hatari ya chama sasa kumeguka katikati. Ndio mkutano Tabora. Ile kuja agenda, wewe ushaona mkutano agenda 60. Bebida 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 mpaka mfikia 60 sasa ile. Ya kura tatu ndio wao walikuwa wanasubiri hii sasa hii. Na aliposimama Sheikh Rashid Sembe kusema kuwa mimi naunga mkono. Tena mwalimu kajitoa kwenye kiti, kampicha Mwalimu Kihere akae. Kasema mimi nataka nampicha Mwalimu Kihere akae ili mimi nipate kuchangia kwenye hii. Kusema kwa tunaingia kura tatu, ya subhanallah. Wewe kaa chini, kaa chini kibaraka wewe. Yeye ananiletea mwenyewe mzee Sembe nyumbani kwake Tanga. Anasema ilikuja vurugu, akasimama Boke Munanka. Akashindilia, hakuna kuingia kura tatu. Akasimama Jumanne Abdallah. Tajimambia kidogo alikuwa na mguu ana athari, alafu Kadiani. Unajua Kadiani kusema, akashindilia. Mwalimu Kihere akaona hatuwezi kufanya mkutano namna hii. Watu hatuelewani bwana. Tunairisha jamani mkutano mpaka kesho asubuhi. Wanaondoka pale, anaambia mzee Sembe, anasema mimi nilijua ndio tano ishakwisha. Kazi yote.
Kwa hiyo kuna watu wenyewe wa Afrika wenyewe walikuwa wengine wana support hiyo na wengine wanakataa.
Wenyewe kwenye tano watupu mle.
Walikuwa nakataa wengi. Support ilikuwa chache. Utaona wanapopiga kura. Siku ya pili wamerudi. Akili zimetulia sasa, eh? Akili zimetulia. Mtu wa kwanza kuzungumza Kihere akamnyanyua Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akasema, ndugu zangu, chukulia mtu una shamba lako, umelilima vizuri, umepalilia vizuri, mazao yamekomaa, kilichobakia sasa wewe kuchukua magunia yako ukavune jasho lako, uchukue mazao yako uyalete nyumbani utie kwenye ghala. Lakini ili uweze kuvuna mbele ya shamba lako kuna mto una tope, lazima uikanyage tope uende kwenye shamba, na tope linachafua, kila mtu anajua. Sasa wewe utaacha kwenda kuvuna kwa sababu ya tope tu? Jibu ni kwa hapana. Utalikanyaga tope, utakwenda kwenye shamba, utavuna mazao yako, baadaye utakoga, tope litatoka. Ndugu zanguni, fikirieni tulikotoka na TANU mpaka tumefika hapa leo, tunapata nafasi ya kupiga kura. Na TANU hapo inapambana na United Tanganyika Party UTP, chama cha wazungu. Kama sisi hatukuingia kwenye uchaguzi, UTP atachukua viti vyote. Sasa uhuru sisi tutapataje kama sherehe tutapewaje kama sisi tutaka kuingia kwenye kura tatu? Na wao Uingereza kujua kama si watu wanatunga mkono. Sisi tuna watu bwana, tuna wazungu, tuna wa Asia wanatuunga sisi TANU mkono, akina Jamala, akina Ramtula, Derek Bryson. Tuingieni kwenye kura tatu, tuiondoe kura tatu. Hiyo aliniambia mzee German Pachas kwamba kwenda kumfanyia mahojiano, akasema tukaja na slogan nyingine tena, kauli mpya mpya,
Nimependa hiyo, tuingieni tuiondoe.
tuingieni kwenye kura tatu, ndio kwenye kura tatu. Haya, sasa tupigeni kura. Wakapiga kura, wengi wakashinda kuwa TANU na kwenye kura tatu. Pale pale anaandika telegram Mwalimu Nyerere, anampelekea katibu wa TANU Zuberi Mtemvu. Hii ananidishi mzee Mtemvu mwenyewe anasema mimi niko ofisini pale, kaja nani tarishi kutoka posta na kiserikali yake, ananikabidhi telegram. Anambia subiri. Anamwambia katibu mkuu wa TANU Zuberi Mtemvu, watangazie Watanganyika kuwa TANU naingia kwenye kura tatu. Basi mimi maki mzee Mtemvu nikimletea ile kama vile jambo limetokea jana anapopandisha. Hawa wameingia kura tatu. Anasema papa akarudisha ile ile akabadilisha. Akamwambia mpelekee rais wa TANU Julius Kambarage Nyerere. Mimi najiuzuru kwa sasa hivi. Yuko pale pale kwenye mkutano inakuja telegram. Mwalimu anaambia telegram inatoka kwa mzee Mtemvu. Ambia jamani, Mtemvu katutupa mkono. Amekasirika. Anyway, siku ya pili bwana ukatishwa mkutano Tabora sokoni. Pale umeweka mnara kama kumbukumbu ya uamuzi wa busara. Na mimi nimeandika kitabu cha uamuzi wa busara. Nitakurushia picha utakiona. Mkutano bwana umeanza vizuri. Vizuri kabisa bwana. Mkutano ya TANU ilikuwa ina shamra shamra, nyimbo za lele mama, kina mama wale nini, TANU Youth League inakuja nini nini. Bantu Group wakati wa TANU Youth League bado. Paka watu wamejazana, mwalimu anapanda pale anazungumza sasa kuhamasisha watu ambao wana sifa zile wajiandikishe na wende wakapiga kura. Mwalimu akazungumza, akazungumza, mwalimu ana kipaji cha kuzungumza. Wewe mwalimu ukitaka salamu usimsikilize. Si unataka salama yako? Wewe usimsikilize. Ukimsikiliza atakupandisha mzuka. Katikati akawaambia watu, sisi tunadai nchi yetu kwa Waingereza. Na kama hawakutupa nchi yetu sisi hao Waingereza hawa, sisi kilio chetu tutampelekea Mwenyezi Mungu. Pale pale kaidaba kaza kulia. Anaambia mzee wa kila siku namfanyia mahojiano, anasema uwanja ulikuwa umefurika namna hii.
Tabora hiyo.
Tabora 58.
Hiyo tukirudi nyuma ni mwaka gani?
58.
58.
Anasema uwanja mzima uliangisha kilio. Uwanja mzima ulilia na Nyerere uliangisha kilio. Anasema nikajua basi sisi nchi tunachukua, Waingereza hawa hatuwezi hawa.
Anasema kuanzia siku ya pili ofisi tunafungua saa 1 kamili sisi asubuhi. Tunafunga saa 6 ya usiku, watu wanakuja namna kukata kadi za tano. Hiyo ndo hotuba ya Mwalimu Nyerere mbili hizi za mwanzo za kutajia ambazo mimi mwenyewe katika utafiti wangu mimi mwenyewe zimenigusa.
Hata sisi pia zimetugusa. Kura tatu. Napenda ile slogan ya watu watano, tuingieni kwenye kura tatu, tukaitoe kura tatu.
Walianza na sisi kupiga kura tatu. Sasa mtu mwenye akili timamu akajipaka kinyesi.
Yes.
Walipoona mwalimu alikuwa convince kwa lazima tuingie tupate nchi yetu. Wakasema tuingie kwenye kura tatu, tutoe kura tatu.
Na matokeo yalikuja, walishinda.
Tano ilikuwa na nguvu. Kwani Mtemvu alipata mtu? Basi tu ule ukaidi wake, ubishi ule tu.
Lakini baadaye alijiuzuru kabisa ile.
Alitoka kwenye chama, katika chama chake African National Congress. Tena wallahi Mtemvu alikuwa na maneno. Mwalimu katusaliti bwana. Naambia baba ifai namna hii bwana. Mbona mimi naona, mbona wenzako wanasema wewe ndio umewasaliti, umeondoka bwana, umevunja nguvu. Mimi msaliti? Wallahi, maki tulikuwa tunakaa jirani pale. Mzee Mtemvu ukimletea, unajua hakusema na mwalimu mpaka wote wamekufa wasemi. Hawazungumzi. Kuna tatu tu. Ulikuwa ukileta hii, nilikuwa nikipita kiniona yule mwamani. Maana unajua kisha kwa mtu mzee mstaafu.
Na ukisema Mtemvu ndo huyu huyu ambaye ya Temeke hii.
Huyu ni babake huyu. Mimi rafiki yangu Abasi. Sasa nilikuwa nikienda pale pale ndo babake siku ile Morogoro anafikia kwa naye pale na mkuta pale tunazungumza. Na bahati nzuri wazee wangu wanawajua. Kwa hiyo alikuwa anafunguka tu mpaka ajua anazungumza na mwanae.
Vimbwanga vya siasa enzi hizo na harakati za kupata uhuru. Tunapata somo hivi zaidi tukigusa hotuba ya Mwalimu Nyerere ya kura tatu. Umeshasikia hotuba ya Mwalimu Nyerere wakati anaaga, tutaizungumza pia.
Khalid alipokufa mzee Mtemvu, mimi nilikuwa nimesafiri. Nikatizama obituary gani ameandika. Hakuna hata obituary moja ya maana. Mimi nikamwandikia mzee Mtemvu taazia, nikaita baba wa mageuzi ya kweli Zuberi Mtemvu.
Mzee bwana.
Wazimu.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.